2, 3.
Hii ni push to start.
Sasa
Na kwa hiyo hii sina haja ya kuwasha, na mkabidhi tu funguo dereva. Mkuu wa wilaya yuko wapi?
Mkuu wa wilaya Misungwi.
Kwanza nipende kutumia fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wakuu wa mikoa nguvu yetu kubwa ni wakuu wa wilaya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya na wanaendelea kuzifanya katika wilaya zao licha ya kuwa walikuwa na changamoto ya vitendea kazi hususan usafiri. Lakini leo tunamshukuru rais wetu. Magari haya yana thamani ya shilingi milioni 684. Milioni 684. Kila gari ni wastani wa zaidi ya shilingi milioni 228. Kwa hiyo ni magari mapya kabisa yaliyoagizwa kutoka Toyota. Na kwa sasa wito wangu namba moja, magari haya yaendelee kufanyiwa service na Toyota mpaka itakapofika kilomita 75,000, ndio mkataba wetu na Toyota, tutakuwa tumemalizana. Lakini baada ya hapo, utaratibu kwa madereva ambao mnanisikiliza hapa ni kufanya service kila inapofika kilomita 5,000. Hata bosi wako akitaka kusafiri, kama gari haijafanywa service, mwambie mkuu, hatuwezi kusafiri mpaka gari ifanyiwe service, kwa sababu hiyo ndio ofisi yako. Gari ikifa halafu utasema mkuu alinilazimisha tusafiri usiku, hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyinyi si wataalamu wa vyombo vya usafiri, nyinyi ni wasimamizi wa vyombo vya usafiri. Wasikilizeni madereva wenu wakiwaambia kwamba gari haiwezi kusafiri kwa sababu ya changamoto hii na hii, tusilazimishe, kwa sababu hiyo ni professionalism na hawa madereva ndio waliosomea kazi hiyo. Tusipofanya hivyo tukaviua vyombo hivi kwa sababu tu ya haraka, maana yake fedha zaidi ya shilingi milioni 228 itahitajika kwa ajili ya magari mapya. Kwa hiyo itaisababishia hasara serikali. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Lakini jambo la tatu, mtakumbuka tarehe 30 ya mwezi Juni tulikaa kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa na mwenyekiti wa mkoa wa UWT alikuwepo. Miongoni mwa mambo ambayo kila wilaya walisimama na kupaza sauti ni kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya hawana magari. Na kila nafasi ina hadhi yake katika usimamizi. Kwa hivyo na rafiki yangu Masala hapa alikuwa anatumia Land Cruiser hardboard, sijui alichukua idara gani. Na wale wenye idara pia wanalalamika kwamba gari yangu imechukuliwa na mkuu wa wilaya. Kwa hivyo halmashauri kuu ilielekeza kwa serikali ngazi ya mkoa kuhakikisha kwamba wakuu wa wilaya wote wanapata magari mazuri, na hususan yamekuja wakati muafaka tunakoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo mkuu wa wilaya akiwa msimamizi wa amani, usalama, lakini pia kufuatilia maendeleo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia kwenye maandalizi, wanahitaji sana hivi vitendea kazi. Ukaguzi wa miradi vijijini, mkuu wa wilaya hawezi kukagua miradi, miradi haiwezi kukamilika kwa wakati kama wakuu wa wilaya hawatakuwa na vyombo vya usafiri. Kwa hiyo ninajua kwa sasa mkoa wangu bado wilaya moja ya Ukerewe na Magu hatujapata magari. Joshua anayo gari kama hii ambayo anaendelea kuitumia, lakini Ukerewe magari yao ni imeharibika sana. Kwa hiyo tutaendeleza jitihada, ofisi yangu na rasi ambaye anafanya kazi mzuri sana, tutaendeleza jitihada wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Mwanza wapate magari mazuri ya kisasa ili waweze kutimiza majukumu yao bila changamoto yote ile.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameidhinisha fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari haya matatu kwa ajili ya wilaya ya Misungwi, Ilemela pamoja na Sengerema. Mimi binafsi naweza kusema takriban miaka mitatu nilikuwa natumia gari za idara tofauti tofauti kutoka halmashauri ambazo nimepita, lakini baada ya kupatiwa gari hili, maana yake magari ambayo yalikuwa ya idara zingine za halmashauri zitaenda kutekeleza majukumu yaliyokusudiwa na serikali. Hivyo changamoto kama changamoto naweza kusema ni ile kwamba unatumia gari za idara tofauti tofauti za halmashauri, wakati mwingine unakuta gari lina shughuli nyingine, japokuwa hapo katikati mkoa uliamua kutoa magari permanent kwa ajili ya wakuu wa wilaya kutoka idara hizo za halmashauri. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni kwamba sasa kama nilivyotangulia kuzungumza, idara husika zitarejeshewa magari yao ili waweze kutekeleza majukumu yao, na sisi tutakuwa huru na magari ambayo serikali imeamua kutuletea, na tutafanya kazi zilizoelekezwa. Kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna majukumu mengi kusikiliza kero za wananchi, kwa maana kwenda kufanya ziara vijijini, lakini pia kukagua miradi ya maendeleo na mambo mengine yanayohusiana na hiyo.
Tunaweza kuwafikia wananchi kwa wakati zaidi, kwa sababu ile gari kwa kweli, alafu gari ile kwa mfano nilokuwa naitumia mimi ambayo imekaa muda mrefu na tayari ilikuwa imechoka, hata matengenezo yake pia yanakuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo unajikuta badala ya kusevu kama inavyosemekana, mnajikuta mnakuwa na matumizi makubwa, hasa ukichukulia sisi wakuu wa wilaya tuna safari nyingi za kwenda vijijini kwa ajili ya wananchi, tuna safari nyingi za kwenda kutembelea miradi ya maendeleo, tuna safari nyingi bado kwenye shughuli mbalimbali za serikali. Kwa hiyo unajikuta kila saa uko mobile, kila saa uko barabarani unatembea. Lakini kama pia alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tunafanya kazi kwa sisi ambao tuko barabarani kila siku kwa kweli, na ni vijijini, na mnajua bado changamoto barabara zetu hazijawa lami zote kusema kwamba zipo vizuri, hata kule kule kwa barabara ni changamoto, ni lazima tufike. Kwa kweli afya zetu pia uaga zinakuwa zipo hatarini, tunakuta tunapata matatizo ya mgongo. Kwa hiyo kwa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameturahisishia kazi, lakini vile vile tumejali afya zetu, lakini vile vile wananchi wetu sasa tutawafikia kwa ukaribu na tutawaletea maendeleo kwa karibu sana, yani tutawafikia. Mimi ni imani yangu hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante kabisa. Mimi naitwa Adela Charles Mayengela, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa nampongeza Rais wetu Samia kwa kulipokea swala hili kwa wepesi kabisa na kwa muda mfupi. Viongozi wetu wakuu wa wilaya walikuwa wanasumbuka sana kwa maana ya kukosa kutendea kazi, kwa maana ya usafiri, lakini tunamshukuru sana Rais Samia, leo ametimiza ndoto ya wakuu wa wilaya kupokea magari haya matatu, wilaya ya Ilemela, Misungwi, lakini na Sengerema. Mimi niwapongeze sana wakuu wa wilaya kwa kazi ambazo walikuwa wakizifanya kabla ya kupokea haya magari, lakini ombi langu sasa ni waombe kwa kuwa wamepokea haya magari mapya na kazi zao ambazo zinaonekana kabla ya kuwa na haya magari, wakawe chachu kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya taifa hususani na mkoa wetu wa Mwanza.